Wilaya iko salama, hatujapata taarifa wala kiashiria chochote cha ugonjwa huu. Wilaya ya Kyerwa itaendelea kuwa katika hali ya tahadhari juu ya kutokana na ukaribu wake na nchi za jirani zenye hatari ya mlipuko wa ugonjwa huu. Narudia tena, wilaya yetu ya Kyerwa kwa kuwa iko karibu na nchi hizo, iko jirani, sasa wilaya hii itaendelea kuwa katika hali ya tahadhari. La kwanza ni kuimarisha ufuatiliaji na uchunguzi wa wasafiri katika mpaka wetu wa Murongo na kubaini mipaka yote isiyo rasmi kwa ajili ya kudhibiti mwingiliano holela. Kamati ya dharura ya afya halmashauri inapaswa kuhakikisha inafanya kazi kikamilifu na kukutana mara kwa mara kufuatilia hali ya tahadhari ya ugonjwa wa Ebola. Na elimu iende ikatolewe kikamilifu ili sasa wananchi waelewe hizi dalili vizuri. Wakihisi, wakiona dalili basi waripoti moja kwa moja kwa watu wanaohusika ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Ndugu zangu viongozi wa dini, niwaombe sana tutumie nyumba zetu za ibada kuelimisha waumini kuhusu tahadhari za ugonjwa wa Ebola na kuondoa hofu pamoja na taarifa potofu. Na hapa natoa wito kwa wananchi wa wilaya ya Kyerwa, tuepuke kuficha wagonjwa wenye dalili, lakini pia tuepuke kuficha vifo vilivyotokana na wagonjwa wenye dalili kama hizo. Kwa hiyo ukipata kifo, ukipata mgonjwa, basi tutoe taarifa kwa vyombo vinavyohusika ili sasa tuweze kusaidiana kufuata kanuni za afya, tusiweze kusambaza ugonjwa huu kwenda sehemu nyingine. Tuhakikishe nyama tunazokula ni nyama ambazo zinapatikana kwenye mabucha, ni nyama ambazo zinapatikana kwenye maeneo ambayo tayari zimeshapimwa. Na wataalamu wetu tunaoenda kupima nyama, tuwe makini. Tuwe makini kweli, tukitoa kibali cha nyama hiyo iuzwe, basi kweli huo ulipima na ukajiridhisha kweli nyama hiyo ni salama kwa wananchi, ni salama kwa binadamu kula. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, tuache kununua nyama kwenye maeneo ambayo sio rasmi, tuache kutumia nyama ambayo hatuna uhakika kama imepimwa. Kwa hiyo tutumie nyama ambazo zimepimwa, lakini tuache kula nyama pori na matunda pori. Ndugu zangu Wanakyerwa, pamoja na maelekezo haya ya tahadhari ya ugonjwa wa Ebola, tumepokea wasilisho la usafi wa mazingira, na mimi nitoe maelekezo yafuatayo kuhusiana na usafi. Kwanza kabisa, tunapaswa kuzingatia ufanyaji wa usafi kila wiki. Naamini kila Alhamisi ya wiki ni siku ya kufanya usafi, lakini kila Jumamosi ya mwisho wa wiki ni siku ya kufanya usafi. Turudi kufanya usafi kama tulivyokuwa tumeelekezwa katika miongozo mbalimbali. Alhamisi tulikubaliana kwa pamoja katika sherehe zetu ndogo kwamba Alhamisi tutafanya usafi. Jumamosi ya kila wiki tunafanya nini? Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi tunafanya nini? Tunafanya usafi. Usafi huu haufanyiki ipasavyo. Sasa nataka kuona kuanzia kutamka tamko hili, nione kweli Alhamisi usafi unafanyika na Jumamosi ya mwisho wa mwezi usafi unafanyika. Kuna maeneo ambayo yanapakana na barabara moja kwa moja. Unaweza kukuta mtu ana shamba linapakana na barabara au nyumba. Yaani haiwezekani unapita barabarani ile nyumba iko karibu na barabara, lakini yule mtu ameshindwaje hata kufanya usafi katika kipande kile cha kwake.